Joyce William Sape ni mkazi wa wilaya ya Chamwino Zali. Mwaka 2006 ndo nimeolewa na mume wangu. Tuliendelea kuishi vizuri. Baada ya kufika mwaka 2013 nikapata ujauzito. Baada ya kupata huo ujauzito tulitafuta shamba jirani, kijiji jirani. Baada ya hapo mume wangu akahamia huko akaanza kulima. Wakati akienda huko anaenda kukaa huko wiki tatu, wiki mbili. Akija nyumbani nikimuuliza mbona sasa hivi unakalilia huko kuna nini? Anasema ni kazi tu zinanizidi. Baada ya kujifungua nikaenda huko. Baada ya kwenda huko nikakutana na mwanamke mwingine. Nilivyokaa akampatia huyo mwanamke ujauzito. Tuliendelea kuishi hivyo, maisha yangu yakabadilika, nikaanza kuishi vibaya. Baada ya hapo akija ananipiga, saa zingine ananipiga mpaka ananifungia ndani. Akaanza kunifanyia vitendo vya ukatili vibaya. Nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia. Mwenyekiti wa kitongoji alitushughulisha matatizo yetu mpaka alichoka. Nilienda kwa mtendaji, mtendaji naye alituchoka hivyo hivyo, akimuita anaenda yeye kuonga hela, mimi ninakuwa sina uamuzi wowote. Tayari ninakosa haki, ninarudi nyumbani. Baada ya hapo tena nikaanza kujishughulisha mimi kama mimi. Nikasema huyu mwanaume tu bora nimwache mimi nianze kujishughulisha mimi kama mimi. Nikatafuta biashara, nikaanza kupika chai. Nauza maandazi, natafuta nyanya, natembeza hapo jirani kijiji chetu na humu kijijini mwetu. Baada ya hapo nikatafuta kibubu, nikaanza kujiwekeza hela. Siku moja akaja usiku, akaja kuvunja kile kibubu, akachukua hela zangu, ilikuwa 120,000. Baada hapo asubuhi nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia, akasema mimi mambo yenu nimeshachoka, nenda kwa nani, kwa mtendaji, na yeye akashughulisha hayo mambo. Nikaenda kwa mtendaji akamuita. Baada ya kumuita hata kesi yangu sijatendewa haki ninavyotakiwa. Baada ya hapo nikaenda kwa wasaidizi wa kisheria. Baada ya kwenda hapo nikawaelezea matatizo yangu kuwa mimi nasumbuliwa na mume wangu, ninanyanyaswa, napigwa, ninanyang'anywa vitu vyangu ambavyo nitafuta mimi. Wakasema twende, tukaenda mpaka nyumbani. Tukaanza kusema matatizo yetu. Baada ya hapo wakanipeleka kwa mtendaji. Tulipokwenda kwa mtendaji nikaeleza, nilivyoeleza wakaanza kunisaidia. Tukaenda hadi kwenye baraza la mgogoro. Tukaenda huko wakanisaidia. Nikasema mimi nimeshachoka, maana nimetendewa vitendo vya ukatili vingi sana. Mpaka hapa nilipo nina watoto, nimetelekezwa, mambo mengi sana nimekosa mpaka nimekata tamaa hata ya kuishi. Siku moja hata nilitamani kunywa sumu. Baada hapo tukaenda tena wasaidizi wa kisheria mpaka kwa mtendaji. Tulipoenda kwa mtendaji tulikuta mtendaji ana uchaguzi wa vyoo. Baada hapo nikamwambia mimi na matatizo haya na haya. Akasema mimi nimeshachoka, wewe si mwanamke. Kama unataka kutafuta mwanaume mwingine si utafute. Mbona unamng'ang'ania sana huyo mwanaume? Nikasema mimi nikitafuta mwanaume niweke humu ndani tayari nitakuwa na makosa. Kwa sababu mimi sio makosa yangu ila ni makosa ya kwake. Yeye ndo ananifanyia hivi vitendo vya ukatili. Nikaenda tena kwa usaidizi wa kisheria nikamwambia tulikuwa nao hapo. Wakasema wewe usichukue maamuzi hata ya kukata tamaa ya kuishi. Nenda twende tukupeleke kwenye mgogoro tena. Baada hapo tukaenda na wasaidizi wa kisheria. Nikadai mimi naomba tu talaka yangu maana nimechoka, nimpe talaka yake. Tukaenda hadi kwa hakimu na wasaidizi wa kisheria. Tulivyoenda huko tena hakimu alituambia twende kwenye baraza la mgogoro. Tulivyoenda huko ndo nikapewa haki yangu kwa wasaidizi wa kisheria, ndo wamenisaidia sana. Maana kesi yangu nilianza kuanzia mwezi wa 6 iliisha mwezi wa 9. Kupitia wasaidizi wa kisheria nilivyoanza kuwatafuta na kunisaidia kesi yangu, nilichukua mwezi mmoja tu na nikapewa haki yangu. Baada ya kupewa haki yangu tukaenda nao mpaka kugawa vile vitu na niligaiwa vyote, na mpaka sasa namshukuru Mungu naishi vizuri. Japo maisha ni magumu, lakini nashukuru Mungu naishi vizuri, sio kama mwanzo. Hapana, hata hawatoi rushwa. Yaani wenyewe tu wanatupa elimu na kutusaidia sisi, hawadai hata shilingi, ila tu ni usaidizi wao, na ninawashukuru sana. Mungu awabariki, maana wamenisaidia sana.
Mimi Esther Mabayo nimetoka kijiji cha Makulu, Mvui Makulu. Mimi nimekasaidiwa Kwa ajili ya kaka yangu alikuwa ananyang'anya shamba. Shamba hiyo nikaolewa, baba na mama wakanipa wakati ya kuolewa, wakanipa shamba na wakaniletea mbegu na jembe, halafu wakanipa shamba. Wakati huo kaka yangu akaona mume wangu akafariki, basi akaanza kunyang'anya shamba. Basi ikifika siku niende nikalime, nikakuta mwenzangu anaanza kulima. Ikabidi nikamtumia mgambo, nikaenda kakata heka mtendaji, wakaenda kumkamata huko kwenye shamba. Wakamleta pale, wakamweka ndani. Jioni saa 10 walikuwa basi wakamfunguliwa, tukaanza kesi. Mwenyewe akasema mimi nimeshachukua shamba langu. Akasema sio, mbona shamba mbali ya mwenzio tukampa wakati wa kuolewa. Basi kesi hiyo basi akasema muirudishe kule kwenye baraza la ardhi. Basi tukaendelea. Basi mwenyewe akasema mwenyewe shamba la kwake, akasema we mama nenda akachukue yule wale wasaidi. Kabidi nimuite baba yangu na kaka yangu huyo binamu yangu. Wakaja wakatoa maelezo yao, wakatoa ushahidi, lakini mwenyewe kang'ang'ania. Ikafika siku mimi nikatoa hela, tukaenda kule kwenye mashamba, tukaenda kuonyesha, lakini ikafika siku mwenzangu kesi ile nikashinda mimi. Ikabidi yanilete huku kwenye mjini. Mwenzangu yana ng'ombe, yakaanza kuuza ng'ombe anakuja kufupa huku. Ikabidi kuna mtu mmoja Rozi kwa mradi huu yakanibeba akanileta huku kwenye Taula, wakaanza kunisaidia. Ikafika siku mimi nikashinda kesi, na hiyo shamba hiyo sasa hivi ninayo, na hapa nimeshalima zabibu. Na mimi nianza kuwashauri wenzangu wanayokuwa wana matatizo, na mimi nakaenda nikawasaidia. Nikasema jamani, na mimi niangalie mwenzenu, na mimi ni mjane, lakini nikasaidia kwa kama hili kwa ofisi hii. Hao na mimi niwapelekea tu ujumbe.
Majina naitwa Shida Andrea Sasine, ni paralegal kutoka asasi inaitwa Katuka Paralegal Organization. Asasi hii inapatikana wilaya ya Chamwino katika mkoa huu wa Dodoma. Katika asasi hii mimi najulikana kama mkurugenzi. Sisi kama asasi yetu kwanza tunatekeleza mradi unaoitwa utetezi wa haki za binadamu na watoto hasa kwa wanawake. Sisi kama wasaidizi wa kisheria kwanza tumejikita katika kutoa elimu ya kisheria kupitia makongamano, mikutano ya wananchi katika majukwaa mbalimbali. Hii yote ni kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kuweza kutambua haki zao, lakini pia watoto waweze kuzijua haki zao, kwa sababu tunatoa elimu katika mashule, katika vituo vya afya na vitu kama hivyo. Lengo ni kwamba tunataka mwanamke ajue haki yake ili hatimaye aweze kujiendesha mwenyewe katika maisha yake, lakini endapo atakuwa na changamoto yoyote basi ajue ni wapi pa kwenda kuipeleka. Hiyo sio kweli, hiyo ni dhana, kwa sababu wananchi wetu awali wakati hizi asasi zinaanzishwa watu walikuwa wanatufungamanisha kama sisi ni wanasheria na mawakili. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa tunaendelea kuwatendea wale wengine ambao sasa wanakuwa kama ni watu ambao wanatutolea sisi shuhuda zetu, wale ndio wanaotueleza moja kwa moja kwamba sisi si hatupokei rushwa wala hatudai rushwa wala asasi zetu hazipokei gharama yoyote tunapokuwa tunamhudumia mteja. Mteja atakuja atahudumiwa, hata kama kutakuwa na sehemu ya kumpeleka mteja wangu nitagharimikia mimi mwenyewe nauli yangu. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa kisheria hatupokei rushwa wala hatudai rushwa. Sisi kama wasaidizi wa kisheria kupitia kongamano hili kwanza tunawashukuru LSF pamoja na Tapanet kwa sababu wametuwezesha kukutana kwa pamoja kujadili changamoto ambazo tunazikumbana nazo kwa maeneo tofauti, lakini pia kubadilishana uzoefu kwamba ni nini sasa tunatakiwa wasaidizi wa kisheria tufanye, na endapo kuna wengine wenzetu walikuwa wanaenda kinyume, kupitia haya makongamano tunapata uzoefu wa kubadilishana, kuelekezana, kupeana ile mipaka yetu kwamba msaidizi wa kisheria unatakiwa uwe na mpaka huu na huu na huu. Kwa hiyo haya makongamano yanaendelea kutujengea uwezo sisi kama wasaidizi wa kisheria.
Naitwa Rashid Ali Kidinga, ni mkurugenzi wa Malinyi Paralegal Unit, kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu cha utetezi hasa wa wanawake na watoto. Kituo hicho sisi kimeanzishwa toka 2017 tukitoa huduma ya msaada wa kisheria na utetezi hasa wa wanawake ambao ndio waathirika wakubwa, ambao na watoto pia ambao ndio waathirika wakubwa. Lakini kwa kupitia kituo chetu, baada ya kupata mafunzo na paralegal, kwa ujumla kazi zetu tunazofanya tumejikita hasa kwa wanawake na watoto ambao wenyewe wameathirika zaidi kutokana na migogoro mbalimbali, migogoro ya ndoa, ukatili na kadhalika, na pia Migogoro ya ardhi na kadhalika. Kwa hiyo tumejikita katika kuwasaidia jamii ili wapate kuelewa wa sheria na haki zao kwa ujumla wake. Kwa hiyo kutokana na hilo tumepata mafanikio makubwa sana ya kuweza kuisaidia jamii kwa kutuelewa, na kwa katika kutuelewa wanatuletea changamoto zao na sisi tunawasaidia pasipo na malipo.